Nimepambana na miungu kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya tano. Miungu, hivyo viti vya enzi vilivyokaa hapo, vya kiganga, vya kichifu, vya kifrimason, nimepambana navyo kwa, yaani maana yake ni kuvibomoa bomoa vyote ili Mungu atawale.
Kaka Madenge msimamizi, naomba unisikilize. Mimi mgombea ubunge wa chama cha ACT Wazalendo Kondo Bungo, nimetembelea vituo, nimeona maajabu. Nipo katika kituo cha Mbande Sekondari. Nimemkuta msimamizi kituo namba 3 hapa.
Twende pale.
Nimemkuta msimamizi anatia tiki kwa wagombea wa CCM, anajaza kwenye masanduku kituo namba 13 Mbande Sekondari.
Kituo namba 13.
Na ushahidi ni huu hapa. Hii tiki imetoka kwenye CCM, hii tiki imetoka kwenye CCM, hii tiki imetoka kwenye CCM. Uchaguzi huu ndio, tulia shehe. Uchaguzi huu hauna wapiga kura. Hapa nimesimama zaidi ya dakika 40.
Masanduku ndio yale.
Hakuna mpiga kura hata mmoja. Amejitokeza mama mmoja tu. Lakini masanduku yamejaa, na hizi ni ballot paper ambazo wasimamizi wasaidizi wanatia tiki.
Ndio yale.
Wanatia tiki, na ndio nimezishika mimi mwenyewe, na ni nyingi. Na nimemkuta mwenyewe msimamizi anatia tiki katika hizi ballot paper. Nataka tume ijue, ndugu yangu Bwana Madenge, uliopewa jukumu la kusimamia na ukajinasibu kwamba tutafanya vizuri, lakini mtendaji wa kata ya Chamazi aliahidi kwamba atanikomoa na atafanya atakisha kwamba jamaa mbunge wake anashinda, na uthibitisho ndo huu. Mawakala wetu wamezuiwa, lakini wamezuiwa mawakala ndani, wasimamizi wanatia tiki katika ballot paper, wanajaza. Nimekuta Mbande Sekondari vyumba zaidi ya 6 viko hivyo, na nimejaribu kuongea wakaniambia nafanya fujo. Askari akaniambia kila chumba ukiingia uingie na mimi. Hapa nimeingia na maaskari na wao wameshuhudia. Nimekamata hizi ballot paper zinatiwa simu,
Wahusika hao hapa. Wahusika hao hapa. Wewe una chochote, mimi niko tayari kwa lolote nimemwambia.
zinatiwa tiki za CCM. Huu ndio uchaguzi wa jimbo la Chamazi.
Unataka kusema nini?
Haya ndio yanayojitokeza.
Siwezi.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mama Samia umetangazwa kuwa rais. Sasa najiuliza au tujiulize, aliyekupitisha nani? Huo ushindi umeupata wapi? Wakati kura zimeharibika, maandamano kila mahali, vituo vimechoma moto, hizo kura wewe za kufanya wewe kwamba umeshinda umezitoa wapi? Ndio yale ambayo nimesema king'ang'anizi. Umeshindwa lakini bado king'ang'anizi. Si nilisema huyu ni king'ang'anizi? Si niliwaambia? Kwa nini? Kwa sababu mimi nimepigana naye vita katika ulimwengu wa roho juu ya hicho kiti, juu ya miungu yake ya kifrimason na kichifu. Naona anahangaika mara kwa machifu, mara kwenye makaburi ya marehemu huko, wa viongozi marehemu, anazunguka. Yaani anazunguka kuhangaika hangaika kutafuta nyota. Nimepambana naye kweli kweli. Nimepiga miungu yote na nika nyumbani nikasema mafrimasoni wachawi waganga hawatawasaidia, na nyinyi mmeona kwa macho yenu. Alishashindwa toka mwaka jana 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa, ule ndio tulishashinda. Kiti cha enzi cha Mungu kilishinda. Uchaguzi huu maana yake ilikuwa ni kumtangaza rais aliyeshinda, lakini umeona king'ang'anizi, kang'ang'ania. So, mimi napambana naye katika ulimwengu wa roho, ninaona ana mpaka uchawi, anatumia mpaka uchawi. Yaani wameenda mpaka kuomba kuzimu, yaani kuzimu yenyewe kabisa, kwenye ile misingi ya kuzimu wameenda kuomba msaada, lakini wameshindwa. Kwa hiyo unayekalia hicho kiti lazima uwe na nguvu za Mungu, vinginevyo wanakuua, kwa sababu wameenda mpaka kuzimu kabisa, kwenye misingi ya kuzimu kuomba msaada. Unajua misingi, nikiongea misingi ya kuzimu unajua maana yake, kama una nguvu za Mungu huwezi kuchomoka, lazima ufe.
Yaani wameingia gharama na mikataba yao kwamba wakifanikiwa watatoa nini na nini, lakini Mungu amezuia na hawajafanikiwa, na kila mpango wanaopanga haufanikiwi, unaharibika. Nimewaambia na mmeona sasa, na nikasema huwezi kushindana na tarumbeta za Mungu. Wewe umetoa tarumbeta zako tano ambao ni fimbo, vitisho na matamko ya kutishia watu, na Mungu ametoa tarumbeta zake tano zimefunga kibwebwe. Nikakwambia huwezi kushindana na tarumbeta tano za Mungu. Umeona, umetoa vitisho, umefunga watu eti wanachochea maandamano, ukafunga watu, ukafanya hivi, lakini wewe unayeteka watu na kuua watu hauoni kama unachochea mauaji, ila wanaokuonya na kukukanya unaona kama wanachochea maandamano. Si nilikuwa nakwambia? Si nilikuwa nakwambia? Hao wewe ndio unaona wanachochea, ila wewe hauchochei. Nikakwambia kabisa, huwezi kushindana na tarumbeta za Mungu, huwezi kushindana na meza ya kitimu. Yani nikasema, yani hizi hizi huwezi kuzizuia. Yametimia hajatimia? Yametokea hajatokea? Yote yametimia. Sasa jua kabisa kwamba Kristo yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Kwambia hichi ni kinywa cha Mungu kinaongea. Roho ya maarifa, roho ya uweza na roho ya ajabu yuko hapa. Kujitangaza yani bado hujafanikiwa. Yani kujitangaza bado hujafanikiwa. Kujitangaza bado hujafanikiwa. Yani ulishashindwa. Na nimekuambia kabisa umeshashindwa. Ila mbishi na king'ang'anizi, endelea kung'ang'ania. Kinachofuatia ni ndege wa angani kuja kukutafuna. Sio meli za kitimu tena, ndege wa angani kuja kukutafuna ndio kitakachofuata. Na sio kwamba kuna nafuu, yaani ndio umeongeza moto juu ya moto. Na Mungu amefanya makusudi ili watu waone utukufu wa Mungu, watu waone madhabahu hii, utambulisho. Na huu ndio utambulisho wa mjumbe wa agano juu ya Nabii Musa. Kasoma Malaki nasemaje? Yule mjumbe mnayemfurahia, mnayemngojea, atakayesimama atakapoonekana yeye, nani atakayesimama mbele yake? Maana yeye ataponda ponda, atavunja vunja sanamu zote na miungu yote. Ndio kinachoendelea sasa, ni kuponda ponda madhabahu zote za giza ili kukalia hicho kitu. Wewe unajua mimi nilivyoshinda katika ulimwengu wa roho, nimepitia mangapi mpaka kufanikiwa kushinda? Nimepigana na miungu kuanzia miungu ya Nyerere, kipindi cha Nyerere. Nyerere yule aliinuliwa na Mungu, lakini baadaye akaangukia kwenye miungu. Kama ilivyokuwa Sulemani, baadaye akaangukia kwenye miungu. Kwa hiyo nimefanya kazi miaka mitano, ni miaka mitano maana yake napambana na miungu awamu hizi tano, miungu ya awamu tano. Miungu ya Nyerere, miungu ya Mwinyi, miungu ya Mkapa, miungu ya Bagamoyo na miungu ya awamu ya mwisho. Ili kukaa hapo na kushinda hapo, ndio imenibidi nipambane na hiyo miungu. Na ndio maana unaona namba 45, namba 41 mpaka 45, kuvunja misingi yote awamu ya kwanza mpaka awamu ya tano. Tujenge msingi mpya, mji mpya, tunajenga Tanzania mpya. Ndio nimefanya kazi ya kupambana katika ulimwengu wa roho na hiyo miungu, na kuja kupambana na miungu ya dunia. Alafu leo wewe unataka uje kirahisi rahisi tu useme mimi nimesema. Ndio maana nimekwambia hivi, mauti imewekwa hapo. Yaani ukijichanganya tu kaeka mguu ni kufyatuliwa tu, ni kifo. Kwa sababu ninavyokuambia, unavyoona ninavyoongea, sawa, nimetumwa na Mungu kuongea, na Mungu anasema ongea, hakuna atakaye kugusa. Wewe unafikiri mimi naongea kwa shauri langu? Naongea kwa shauri la Mungu. Yaani kinywa cha Mungu ndio kinaongea. Huu ni upanga wa Kristo, ndio unaoongea. Ni kinywa cha Kristo kinachoongea, kinachotoa moto mdomoni na upanga katika kinywa. Ndio hapa.
Tumepewa kazi ya kuvunja miungu yote. Miaka 5 maana yake tunapambana na hiyo miungu na tumeshamaliza. Sasa leo ndo unaanza kuona unabii unaanza kutimia. Unaanza kuona mambo tuliyoongea miaka 5 nyuma, miaka 3 nyuma yanaanza kutimia. Kwa sababu tulikuwa tunayaongea, tunavyopambana tunayaona na tunakuja kukwambia. Lakini ule muda wake unapokuwa bado wewe unaona kama vile tuliongea ujinga na tulikudanganya. Nimepambana na miungu kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya 5. Miungu, hivyo viti vya enzi vilivyokaa hapo, vya kiganga, vya kichifu, vya kifrimason, nimepambana navyo kwa, yaani maana yake ni kuvibomoa bomoa vyote ili Mungu atawale. Sasa kama mimi nimepewa kazi ya kubomoa bomoa, wewe unasema umeitwa na Mungu kukaa hapo au unataka kukaa hapo, unazo nguvu za Mungu za kiasi gani ya kuweza kushindana hiyo miungu? Na ndio maana mlikuwa kila siku mkipambana kwenye mambo ya uchaguzi, hamwezi mkashinda, kwa sababu hao watu wanatumia miungu. Nyinyi mnakuja kama mlivyo. Wenzenu kila siku kwenda kwenye makaburi ya machifu, kila siku kwenda kwenye makaburi ya waganga, kuomba miungu. Nyinyi mnaenda tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo. Unategemea nini? Utakuwa kibarua tu. Kila siku utakuwa unapigwa tu. Amen. Kwa Mungu amemtuma mjumbe wa agano kuvunja miungu yote ya Misri. Na hauwezi ukapambana na hiyo miungu kama hujawa kwenye cheo cha Mungu, wala huwezi kushindana na kifo ukakishinda kifo kama hujawa kwenye cheo cha kimungu. Amen. Na hayo yote ndio mambo ambayo Mungu amefanya nini? Ametutengeneza kupambana nayo. Yaani tumeandaliwa kwa ajili ya kupambana wakati kama huu. Kuhakikisha miungu yote inavunjwa na Kristo anaonekana. Utawala wa Mungu unaonekana duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.